وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Bismillahi rrahmani rrahim. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wanamhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini, na wala hawaadai isipokuwa nafsi zao na hawajui. Mwenye tafsiri ya Zadul Masir anasema, amma tafsiru falkhadi'atu alhilatu walmakr wa summiyat khadi'a liannaha takunu fi khafa. Wakati akitafsiri aya hii ambayo inawazungumzia watu wanaoitwa wanafiki, wanapokuwa upande huu wanasema hivi, wanapokuwa upande ule wanasema vile. Akilitafsiri neno la kuhadaa anasema maana yake ni hila na vitimbi. Na imeitwa hadaa kwa nini? Kwa sababu hila na vitimbi vinafanywa kwa siri, kwa kujificha. Na ndiyo maana katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinachoitwa makhda. Makhda ni nini? Makhda ni nyumba ambayo ni chumba ambacho kipo kwenye nyumba kubwa, na mwanamke huwa mwenyewe anajificha kwenye chumba hicho. Na kwenye lugha ya Kiarabu kuna rajulun khadi'. Rajulun khadi' ni nini? Rajulun khadi' ni mtu anapofanya hadaa, anapofanya ujanja ujanja wa siri, anapotapeli, iwe amefanikiwa katika hadaa yake na utapeli wake au hakufanikiwa. Amefanikiwa au hakufanikiwa. Sasa anapofanikiwa tunasema kad khada, huyu amekuwa anahadai, anafanya khidaa. Kwa hivyo na Waarabu vile vile huwa wanaziita zama, tabia nchi. Sisi tuna lugha tabia nchi. Kwa nini tabia nchi? Kwa sababu tabia nchi ni mazingira ambayo hayaeleweki, mutalawini, leo yako hivi, kesho yako vile. Leo mazuri, kesho mabaya. Kwa hivyo hadaa ni kitu cha siri, ni kitu cha kujificha, ni kitu cha polepole. Mkiwa faragha mnasema hivi, na mkiwa na wenyewe mnasema vile. Ni kitu kibaya cha mtu kuwa na sura mbili, kuwa na ndimi mbili katika maisha ya kawaida. Na ndiyo maana siku zote mnafiq faliyatabawa maq'adahu minan nar, atafute sehemu ya kukaa ndani ya moto. Sadaqallahu al-aliyyul azim, walhamdulillahi rabbil alamin.